Baba Lao TV 2025 ndiyo tofauti yetu.
Yo yo, it's your boy, it's your boy. Leo ni siku nyingine tena, shukrani kwa aliye juu kwa kuweza kwenda kutupatia nafasi ya kuweza kwenda na kuwa mbele ya kamera za Baba Lao TV. Kuna mic si mwingine ni SSD Mr Orange, nyuma ya kamera ni Zuisi kama Zuisi. Leo mbele ya kamera nimekuletea mtu anayeweza kwenda na kufanya vizuri sana, nyota ya movie kwa hapa kwetu Nyarugusu, na si mwingine ni Mr Apito au Elocho. Blazambo vipi?
Hapo.
Mambo semaje?
Fresh.
Shwari.
Shwari.
Poa sana bro.
Yeah.
Mr Makuga.
Mr. Makuga ni brand. Makuga yani ukiniita mimi Makuga kuna takriban Makuga wengi zaidi.
Wengi sana.
Yeah, kuna Professor Makuga, kuna Steven Makuga. Yeah, ko ukiita Makuga ni brand.
Na hapo hapo tena ukaja Makuga pia tena na Mkimbizi.
Yeah. Mkimbizi. Unajua Makuga ni jina ambalo limetokana na movie ya Professor Makuga Mkimbizi. Yeah.
Vizuri sana. Na kwanza tuanze kuzungumzia kuwa nafikiri ni the first kuweza kwenda na kuwa behind the camera za Baba Lao TV. Nafikiri watazamaji wa Baba Lao TV wangependa kwanza kufahamu kwa majina au uhalisia na pia na jina la kutafutia ugali.
Mimi ni mwigizaji tu. Yeah.
Mwigizaji.
Mimi mwigizaji. Yes.
Kwa mpaka sasa hivi unatumika kwenye timu gani?
Mimi sipo kwenye timu.
Upo kwenye timu. Ila
Nipo binafsi.
binafsi.
Yes.
Kwa sababu nafikiri kwa kwako binafsi unafanya kazi ya ukiandaa kitu lazima ufanyeje, ushirikishe waigizaji au si?
Yeah.
Ndio.
Yeah, ninakula nao mkataba baada ya mkataba. Tunamaliza kazi, kila mtu anakuwa kivyake. So mimi ni binafsi, nikitaka kuingia kazini natumia mkataba kwa waigizaji wengine, tunafanya nao kazi.
Na kwa nini mkataba utumie mkataba pali ya kutaka kuweza kwenda na kuinua vipaji vya watu wengi ambao vimelala kwa hapa kutoka Nyarugusu, ukatamani kuweza kwenda kuwa na kundi pasipokuwa binafsi?
Hata hivi ambavyo ninavyoweza kufanya pia vinaamka. Maana kuna watu ambao wametoka licha kwamba sijawa kwenye kundi, lakini wameweza kufahamika kupitia hivi ambavyo mimi nilivyo. Sio kwamba tu kuwa kwenye kundi ndo kuweza kuinua vipaji vya watu ambao wamelala, hapana. Kuna mtu anaweza akawa kwenye kundi na akawa chanzo cha kuweza kuzuia kipaji cha mwingine kwenye kundi. Umesikia? Kwa njia zote zile ambazo unazohisi kabisa ni kuweza kutambulisha kipaji cha mtu mwingine ambaye tofauti, ipo right, ni kizuri zaidi sana ukifanya, kwa sababu ndo njia ambayo mimi mwenyewe nimeweza kuchagua kuifanya.
Nafikiri ukiwa unaandaa story, ukiwa unaandaa script na kwa kuandaa kwako script lazima ufikirie kuwa sehemu hii lazima nimuite msanii fulani, nimuite msanii fulani. Hivyo uone kama inakujia ugumu wa kutaka kuinua vipaji vya watu wengine, kwa sababu ni kama vile unafanya kitu cha kukariri, kwa sababu unafikiria kuwa huyu msanii waga anaweza kwa hapa, huyu msanii waga anaweza kwa hapa. Kwa hiyo kwa wale wengine ambao wako chini inakuwa hawana nafasi kwako.
Hapana, sio hivyo. Mimi nimeishi sana kwenye kundi, nimeishi kwenye kundi sana na najua madhara ya kundi na najua changamoto za kundi. Kwa hadi nimeweza kufikia kuwa hivi ni kwa sababu elewa hali ndivyo nilivyoweza kupenda, kwa sababu najua changamoto ambazo zipo kwenye kundi. Na pia najua changamoto ambazo ninazoweza kuzipitia, najua kuzitofautisha na kulinganisha kwamba changamoto gani kubwa na changamoto gani ndogo.
Nafikiri kwa hapo zamani uliweza kwenda na kuwa kwenye kundi, na kwenye kundi hiyo uliweza kwenda na kuwa pamoja na Brighton kama Brighton, nafikiri unamfahamu. Na ni nini ambacho kiliweza kwenda kutokea nyinyi kama nyinyi mkaweza kwenda na kuweza kugawanyika? Kwa sababu nafikiri mlivyokuwa naungana mlikuwa nguvu moja na mlikuwa mnaweza kwenda na kutoa bomu ambazo zilikuwa zikiripuka kambini ya Nyarugusu kuantikisika.
Sijawahi kuwa kwenye kundi moja na Brighton.
Hujawahi kwenda, ila ushawahi kufanya naye kazi?
Ya, kazi sio kundi. Unajua unaweza ukawa umefanya na mtu kazi lakini sio kundi moja. Sijawahi kuwa kundi moja na Brighton, bali kazi ndiyo.
Ilikuwa ni kazi gani?
Mzigo?
Mzigo.
Yeah.
Na Mzigo nafikiri kwenye miaka hiyo ilichukua tunzo. Kwa nini asichukue Brighton mpaka ukachukua wewe?
Kwenye miaka gani?
Nafikiri ni mwaka uliopita kama ni 2023 kama sikosei, kwenye award ambazo ziliweza kwenda kutoka, wewe uliweza kwenda kuchukua na ulichukua kwa niaba ya Mzigo.
Hapana, sio mimi. Pengine uliweza kuona maruerue, yani kwenye macho yako uliweza kuona mawenge. Aliweza kujirepresent pale kwenda kuchukua tuzo ya movie bora ambayo iliweza kutoka alikuwa ni Brighton. Mimi mwenyewe nilikuwa sipo, nilikuwepo, nipo mjini kipindi hicho.
Aliweza kuchukua movie bora, ilikuwa ni Mzigo ndio, lakini aliweza kurepresent pale kwa sababu wahusika ambao aliweza kusimamia movie ya Mzigo alikuwa ni Brighton. Mimi mwenyewe nimeweza kushirikishwa tu kwenye Mzigo, lakini wenye movie walikuwa ni kina Brighton.
Shirikisho. Yes. Na kwa nini haikupata nafasi ya mwendelezo?
Sijui hilo swali ndo unaweza ukaenda kumuuliza Brighton, sio mimi.
Brighton na sio wewe?
Yes. Yeah.
Kwa sababu nafikiri mpaka mimi niweze kwenda kukuuliza ni kitu ambacho nishawahi kupiga naye story, na ndio maana nilikuanzia kwenye award ambazo ziliweza kwenda kupita, na yeye kama yeye aliweza kwenda kulalamika kuwa msababishaji wa movie ya Mzigo kutokuendelea na kutokupata mwendelezo kwanza ni wewe.
Mimi?
Yes.
Hapana, nenda ukamuulize tena. Sio mimi, tatizo ni management ya kwao. Sio mimi. Yeah.
Kwa hiyo ni kitu cha malipo.
Ni management ya kwao, mambo mengine wao wanajua. Mimi mwenyewe nimeweza kushirikishwa kwa sababu tuliingia kwenye mkataba wa ile Mzigo part 1, part 2 mimi nitahusikaje? Wangali wao ndo wenyeji pia na wao ndo wahusika wa movie. Nasubiria kama mimi nitaweza kushiriki kwenye mkataba kwa sababu kuna Mzigo ambao uliweza kutangulia. Sijaweza kushiriki, kuna baadhi ya watu ambao wameweza kushiriki, kina Roy, Ashim waliweza kushiriki kwenye part 1. Lakini part 2 akaamua kunishirikisha mimi. Sijui part 3 wataweza kumshirikisha nani kwa sababu ni single ambayo inaenda inachagua chagua zaidi sana waigizaji ambao watakaweza kushiriki kwenye movie hiyo.
Shukran sana, na pia nafikiri Brighton kama Brighton lazima uelewe kwa majibu uliopewa kutoka kwa Mr. Apito kwa hayo ambayo ulikuwa unatuambia tofauti na haya ambayo yanaweza kwenda kutoka hapa. Na vipi wewe kama wewe, ni changamoto gani ambazo unaweza kwenda kuzipitia kwenye industry ya movie? Yes.
Changamoto haziwezi zikakosa kwenye kazi yoyote ile. Tunakutana na changamoto za wasanii ambao tunafanya nao kazi kwa sababu mwanadamu hakamiliki. Unaweza ukamuita mtu ukaweza kumpatia mkataba ndio, lakini pia ana madhaifu yake. Changamoto zipo pia kwa watu ambao tunafanya nao kazi, na kuna sehemu maeneo ambapo tunafanyia kazi pia kuna changamoto. Fujo zipo nyingi. Kwa mfano, kazi inahitajika iwe ya utulivu, lazima uwe na changamoto ya kuweza kuhamasisha watu waweze wasifanye fujo. Na inapotokea unakutana na watu kama watu ni wajuaji sana, hawataki kuelewa kile ambacho unachoweza kuongelea. Unaweza ukamwambia no, hapa tunataka tuweze kushuti scene ambayo ipo hivi, tunahitaji ukimya wenu, lakini baada ya muda tena unasikia ndo ameenda kufungua redio huko. Sasa utakasirika, utaenda kumpiga mtu ama kumuumiza. Ni changamoto ambazo tunakutana nazo nyingi sana.
Nyingi sana.
Yeah.
Vizuri sana. Na vipi tukizungumzia kuhusu movie ya Profesa Makuga kama Makuga, nafikiri mwandaaji wa sini ile alikuwa ni wewe kama sijakosea, na pia ni tatizo gani au ni changamoto gani vile vile uliweza kuona na kuzipata kwa kuandaa movie ile?
Changamoto ambayo nimeweza kuzipata kuandaa movie ile, changamoto ya kwanza ambayo nimeweza kuiandaa ama kuipata wakati wa uandaaji wa movie ya Profesa Makuga ilikuwa ni wasanii. Kuna baadhi ya watu ambao niliweza kuwateua waweze kucheza, lakini siku ya location wakaweza kuniangusha. Kuna maeneo ambayo niliweza kuteua, kwa mfano kuna kwenye ndani ya Profesa Makuga na sehemu ya Profesa Makuga mwenyewe anacheza na yule mtu wake Steven Makuga. Wanacheza kwenye nyumba fulani ambao ni watu fulani ambao wameuzauza, afu wanakuwa na maombi yao ya miungu yao. So kupata sehemu hili ilikuwa sio kitu rahisi. Bahati nzuri tukaweza kupata sehemu hiyo, lakini pia kulikuwa giza. Ikatubidi tuweze kutafuta mataa ya kuweza kushutia nayo kwa ajili ya kuweza kuimarisha na pia kung'aisha ile scene ambayo ya Profesa pamoja na ule kijakazi wake na ni Steven Makuga. Lakini Mungu aliweza kutusaidia, aliweza kuhusika kuhusiana na mambo ya mataa, akaweza kutusaidia mpaka tukaweza kuimarisha zaidi sana ile scene ya Profesa pamoja na kijakazi wake. Tolo aliweza kutusaidia vya kutosha zaidi kuhusiana na upande wa taa. Nisipoweza kumshukuru nitakuwa ni mnafiki. Tolo Production, Tolo Pro, Director Tolo aliweza kutusaidia sana kwenye upande wa mataa.
Vizuri sana. Na vipi tukizungumzia, kwa sababu kazi kama kazi ina hasara pia na faida. Tukizungumzia direct kwanza, ni faida zipi ambazo uliweza kwenda kuziona kwenye Profesa Makuga?
Faida Kitu cha kwanza, faida ambayo niliweza kuipata ni kile ambacho nilichoweza kukiandaa kidogo niliweza kuona faida yake, na faida iwe ya kifedha ama ya mapokezi ambayo mashabiki ambao wanaendelea kunisapoti, ambao wanaendelea kumkubali Mr. Apito ama Elocho brand, wameweza kuikubali kwa asilimia kubwa sana. Na hisi ni faida kubwa tu, kwanza mapokezi ambayo yameweza kupokelewa, pia na faida chache zaidi sana kuhusiana na masuala ya kifedha.
Na vipi tukizungumzia kuhusu tunzo, au kuona faida ya kupata hizo tunzo kupitia Profesa?
Yeah, ndio hiyo hiyo ya mashabiki, kwa sababu siwezi nikapata tuzo pasina support ya mashabiki. Kwa hiyo nimeweza kuunganisha vyote kwenye mashabiki, kwa sababu mashabiki ndio wameweza kunifanya niwe hapa. Kwa hadi nimeweza kupeleka zile tuzo ni kwa sababu kwanza nimeweza kukubalika kwa mashabiki. Umesikia? Ya, kwa wameweza kuona Profesa Makuga ni movie bora, wakaamua kuweza kuipigia nini kura, kwa sababu waliweza kuikubali. Kwa faida ya kwanza ni kuweza kukubalika kwa mashabiki.
Neno gani ambayo unaweza kuwaambia waandaaji wa award hapa kwetu, kwa sababu tetesi nyingi ambazo watu wanavumisha kuwa waandaaji wa award kuna vitu vingine ambavyo wanakuwa wanavifanya ambavyo havilingani na inakuwa inaenda hivyo kwa sababu ni hapa kwetu.
Wajitahidi tu kutuza tuzo, okay, wajitahidi kutunza heshima ya award. Award zinapokuwa ni nyingi nyingi sana, yani hadi brand ya award yenyewe sometimes inakuwa inashuka. Kwa hiyo tunakuwa tunafanya takriban hata kwa mwaka mmoja tunaania takriban award hata mbili, moja fresh poa, lakini zisiwe nyingi sana, waga zinaharibu heshima hata ya award.
Vizuri sana. Na ni changamoto gani ambayo Mr. Apito kama Mr. Apito tukakukuta location na mimi nikaja pale nikakuwekea fujo fujo, ni issue gani ambayo utakagi kabisa kusikia kwenye masikio yako afu ukiwa kwenye location?
Mimi nikiwepo location waga kwanza mimi sipendi mzaha. Kama tunacheza, tunataniana tukiwa tofauti kwanza na kazi yangu. Kama nakula, kama nafanya chochote kile kwa sababu ya kazi yangu. Kwa nikiwa location kwanza sipendi mzaha. Nikiwa location sipendi matani. Nikiwa location sipendi mchezo mchezo. Nikikwambia ndo ndugu yangu pita pale mbele, fanya kazi, fanya sini niende vizuri zaidi, unanifanyia kama navyoweza kupenda. Lakini ukileta matani ndugu yangu, nakwambia tifanya hivi bro, nakutanika bakora, na kupiga ngumi kweli. Tunapigana. Umesikia? Kwa ukiniletea matani kwenye kazi, ngumi zinadinda siku hiyo.
Jackson wa kizazi kipya vipi, ni mtu wa comedian au serious?
Jackson wa kizazi kipya ni kitu tu watu wasichoweza kukijua. Yupo sekta zote. Yes. Lakini sekta kubwa ambayo walio wengi wameweza kumtambua sana ni mtu wa comedian, lakini kwenye sekta zote yupo.
Na hivi ni vipindi gani ambavyo wewe kama wewe huwezi ukatazama kwenye TV?
Vipindi vya katuni. Hivi ni vipindi vya kitoto kitoto mwanangu.
Za kitoto kitoto.
Yes.
Ni vitu ambavyo huwezi ukaangalia.
Yes.
Lakini vya muziki
Muziki na taarifa za habari pia na movie. Mimi waga ni mfuatiliaji sana sana wa movie. Yes.
za hapa Tanzania.
Movie za aina zote zile ambazo nitakazoweza kuzifurahia. Kwa iwe Tanzania, iwe Nigeria, iwe Marekani, iwe Korea. Kwa tunatafuta zaidi pia ubunifu pia na teknolojia inavyoweza kuzidi kusonga, ni kwa sababu ya TV inatupatia elimu nyingine tofauti na hapa. Unaona hapa hakuna sehemu kwamba utaenda, kuna sehemu ya sanaa kwamba unaenda kufunzwa sanaa kwenye ubao, hapana. Shule ambako tunapoweza kujifunzia sanaa ni kupitia TV ambazo tunazoweza kuziangalia. Kwa tunajifunza kile ambacho tunachoweza kukifanya na kuongeza ubora zaidi wa kile ambacho tunachokifanya kuhusiana na maeneo ambapo tunapoishi.
Na vipi kuhusu muziki hapa kwetu?
Muziki hapa kwetu upo vizuri. Kivipi?
Kwa sababu lazima uweze kwenda na kuweka na utofauti, kwa sababu kidogo na advice kidogo kwa wasanii, kwa sababu ni sometimes muziki hapa kwetu ni vile wa mashabiki wengi waga wanaongelea kuwa muziki hapa kwetu hata getini huwezi ukavuka. Kwa nini? Kwa ajili ya kibembe. Wewe kitu unazungumziaje?
Tatizo hauwezi ukavuka kwa sababu hauna miguu. Ndio hivyo.
Kwa sababu hauna miguu.
Hauna miguu. Endapo wakaweza kutafuta miguu ya mziki wa hapa, utaweza kuvuka getini.
Kwa hiyo vipi nao wakizungumzia kuhusu movie hivyo hivyo?
Movie ina miguu.
Kwa sababu wewe uko kwenye movie.
Movie za hapa zina miguu, zinavuka mwanangu.
Zinavuka. Kwa hiyo kwenye sekta yako au ndo zote?
Lakini mziki wa hapa kiufupi hauna miguu.
Utaona miguu.
Tatizo wanashindwa kutafuta mtu wa kuweza kutibu hiyo miguu. Wakiweza, maana naanza kuona mguu mmoja unaanza kupatikana. Mguu mmoja unaanza kupatikana, lakini bado wana deni la kuweza mguu mmoja tunaona kina Founder pamoja na kina Godfrey, ni mguu mmoja.
Kutoka kuna
Kwa hiyo tuangalie mguu mwingine wa kuweza kutafuta ili mradi uweze kutoboa zaidi.
Kwa kidogo hapo mguu uwezi ukatoka kwa Nyagomeni P-Boy Diki.
Nawaamini sana. Na hisi mguu utaota tu.
Utaona. Kwa sababu wana muda mwingi sana kwenye industry ya muziki, kwa hiyo ndo mpaka saa hizi mguu bado uko.
Ngoja kwanza, kwani muda mwingi ni vipi?
Muda mwingi ni kama vile aishakuwa kwenye miaka mingi kwenye kazi na kazi zake zinaenda na kazi zake zinalipa.
Ndio miaka mingi?
Yeah, mzee.
Ilikuwa sijui.
Neno moja kwa mashabiki ambao wanakutazama katika Baba Lao TV.
Yeah, leta nishike bwana. Oi, mimi nawapenda sana. Anayeongea hapa ni Daniel Kilozo au Mr. Apito. Walio wengi wananijua Elocho au Skurade Fenomeno wa Mputa Mbwaga. So mimi nawapenda sana. Hadi niwe hivi ni kwa sababu yenu. So nimekuwa kwa kiasi hichi siwezi nikajiita mkubwa ama mdogo, nipo kati kwa kati kwa sababu yako. Unaendelea zaidi sana kunisupport pia na kukubali kazi ambazo naendelea kuzitoa muda wote. Tuambatane kwenye mwaka huu, na nimeshukuru pia kwa kuweza kunipigia kura, bali kuna award ya tarehe 14 za mwezi wa pili, Record Award. Bado tunasubiria pia matokeo yake, lakini endelea kunipigia kura, maana mwaka huu kuna mambo makubwa ambayo nimeweza kuyatayarisha kwa ajili yako. Nakupenda sana, nakupenda sana. Mungu akulinde zaidi yangu. Asante.
Shukran sana, shukran sana. Ulikuwa na mtangazaji wako Sasdei kutokea Baba Lao TV, na ndo mwisho wa interview yetu. Tulikuwa na Elocho au Mr. Apito mwenye tunzo zake, au sio mwanangu? Nyota ya kambini, nyota ya movie wa kambini, au sio? Nyuma ya kamera ni Zwiz. Ciao.
Baba Lao TV bora, Baba Lao.